With them.
Naam, ukame umepunguza uzalishaji wa mahindi kwa asilimia 30 na uzalishaji wa mbegu za mahindi kwa asilimia 25. Katibu katika Wizara ya Kilimo Daktari Paul Rono amekiri kwamba hali hiyo imewaacha wakulima wengi wakikadiria hasara, akisema kuwa eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa hususan kaunti za Uasin Gishu na Trans Nzoia ndizo zilizoathirika zaidi, huku wakulima wanaozalisha mbegu kwa kandarasi wakishuhudia mazao yao yakiharibika. Rono anafanya tathmini ya athari za ukame kwa lengo la kuwezesha serikali kuwasaidia wakulima kupitia ruzuku ili waweze kupanda mazao yao muda mfupi baada ya mazao yao ya mahindi kuharibika. Anasema serikali inaendelea na mazungumzo na wadau mbalimbali ili kuwasaidia wakulima waliopata hasara kutokana na ukame huo.
10 million. Na saa hizi kenye kiko hata kiwezi kafika pale, ni nusu yake, labda ndio nitapata. Serikali inatakana inisaidie kurudi kesho, mwaka kesho, kurudi kwa shamba sitaweza kurudi.
Sasa sitarajii kitu ya kuvuna sababu imesha nyauka na haijaweka chochote, zimefunjika zikilala chini chochote kwa hiyo shamba, hata asilimia 2 hakuna.
Be going further in case the assessment is really damaging and enormous, we'll be asking the government to see if they can subsidize on seeds and also on fertilizer, especially for the small scale farmers, so that they can still go back to the farms.
Of our constitution is to entail that there should be public participation. So we also need to hear from our farmers what is the proposals they are giving, so that as the ministry retreats to give mitigation measures in terms of the proposals that to assist the farmers.
From what we have seen in terms of statistics, we have realized that they have lost close to around 30% of their crops.